Nabii alinipa hiyo ndagu kwamba nenda sehemu moja inaitwa Dar es Salaam. Mimi nilikuwa sijawahi hata kufika Dar es Salaam.
Aha.
Akaniambia utaenda na utalipia nauli yoyote.
Na ulienda pasipo nauli kwenye basi hawakukuli
Nilienda pasipo nauli. Nilipanda gari, nilipanda basi pale Nyegezi, sikutoka, yani hata agent wa nani hakuja hata kuniomba nauli.
eh?
Kabisa mimi sikudaiwa.
Wengine wanadaiwa, wewe hamna.
Nilishuka Ubungo saa 7 usiku, sijui nielekee wapi, sijui nikalale wapi.
Aha. Aha. Aha.
Ila kuna kitu ambacho alinipa hii hirizi.
Jesus. Oh, hebu ona sasa vitu hivyo jamani.
Kulikuwa na maji fulani alinipa kwenye basani.
Sawa.
Akaniambia hii dawa nitatoa, nitamimina maji kidogo hapa, nitaichanganya hii dawa, nitapaka usoni. Alafu huyo mtu atakaye kuneemesha ataonekana.
Atakaye kupa fedha ataonekana ukinao.
Ataonekana.
Ehe.
Na kweli nilipita pale Ubungo, nililala pale stendi nikiwa na hizi mizigo zangu hivi.
Sawa. Ukiwa na hivi vitu vyote. Sawa.
Ulikucha sasa, ulipokucha nikachukua maji yangu, nikachukua dawa, kaweka kwenye kiganja, nikachanganya na ile nani, nikafuta. Nikaanza kutembea sasa, sijui ninakoelekea. Maana Dar es Salaam, yani njia zote, barabara yote zinafanana.
Ni kweli zinafanana.
Nilitembea, nilitembea, nilitembea. Muda kidogo gari moja kalipigia honi nyuma. Ilikuwa ni Prado. Nikasimama. Kulikuwa na mama na baba mmoja. Akaniambia njoo uingie kwenye gari. Nikaingia, nikaenda mpaka nyumbani kwao. Nilipofika akaniambia kwamba kuna mizigo. Mizigo yako hii hapa. Tafuta usafiri pakie.
Yaani hawakujui wanakupa mizigo.
Nikaambiwa tu kwamba mizigo yako tumeshaiandaa. Tafuta usafiri upakie. Nilikuwa sina hata shilingi mfukoni, maana hata ya nauli nilipelekwa tu kwa njia ya miujiza. Sasa nitafute gari nilipate wapi? Sema sina hata hela ya nani ya kuweza kusafirisha hii. Mimi sasa kwenye kumbukumbu nimeshakumbuka kwamba niliambiwa kwamba kuna mtu atakuja ataenda akupe nani. Tayari mimi nimeshafikiria kwamba huu ndio mzigo wangu mimi. Ndio sina hata chochote sasa cha kuweza kutafuta gari. Yeye mwenyewe sasa akanitafutia, akatafuta mafuso mawili. Akaniambia kwamba na fremu nimeshakuandalia. Tukapakia zile mizigo, zilikuwa ni mizigo za ilikuwa bidhaa ya duka. Nabii nilipakia fuso mbili.
Eh?
Nilipakia fuso mbili mizigo.
Mizigo.
Nilienda sehemu moja, kama ulishawahi kufika Dar es Salaam, inaitwa Kivule. Kama unaenda nani uwanja wa ndege wa Taifa, kuna sehemu inaitwa, ukifika pale, ukivuka uwanja wa ndege, kuna sehemu inaitwa Banana. Kama unaelekea Gongo la Mboto, kuna njia inakata kuelekea Kivule. Ndio nilielekea kule na wale watu wakaenda kunielekeza fremu mbili, nikashusha mizigo yangu nikapanga, wakarudi, nikaendelea kuuza. Nikampigia sasa simu mganga kwamba
Sasa unauza sokoni au ulikuwa unapata frame
ni fremu walijipeleka wenyewe.
wenyewe?
Kwa kweli nabii, ilikuwa duka kubwa sana, hata mpaka sasa wawezekana walioko kule, nilikuwa nimeandika Msukuma Shop.
I see.
Ilikuwa kama mwaka 2013. Niliuza ndani ya mwaka huu nabii, nikaja nikanunua nyumbani ng'ombe 100
Eh?
ndani ya mwaka huu. Lakini nabii, nashangaa saizi sina hata shilingi hata 100.
Ng'ombe hizo 100 zilienda wapi?
Kwa kweli zile hela mtumishi, Sijui zilienda wapi.
Yaani zipotea tu zote.
Yaani mimi lile duka langu kwanza lilikuwa halina leseni.
Eh?
Lilikuwa halina leseni, nilikuwa
Kwa mapato hamna.
sijui cha mapato wanalipa wapi, TRA wanakujaje, mimi nilikuwa sielewi.
Hebu ona msikilizaji. Mara sasa mambo makubwa ya Mungu. Sema Yesu ni wa ajabu. Kama Yesu anaweza kumtoa mtu kwenye uchawi na uganga mkubwa namna hiyo, basi utaelewa kwamba Mungu yupo kazini wakati huu. Kupitia huduma hii Mungu yupo kazini. Sasa vingine hapo unaweza funua hapa nani bidhaa hizi za kijana. Kuna nini humo sasa vingine?
Ngoja nifunue vizuri. Yaani nilipewa madawa mengi mengi mengi, siwezi kusahau katika maisha yangu, ni mengi.
Ungerekebisha taa. Okay. Ah, umeme. Hebu lete hapa juu. Leta hapa. Vibuyu unavyo vingapi?
Viko viwili,
Kila kimoja kina kazi yake au ni kazi moja?
kila kimoja kilikuwa na kazi yake.
Okay, cha kwanza kina kazi gani?
Hiki aliniambia kwamba utakuwa, baada ya kumpigia simu kwamba zile mali nimezipata, akaniambia kwamba hiki kibuyu na ile hirizi itakuwa naweka kwenye drawer ya pesa.
Kwenye draw ya pesa. Ili fedha ziwe
Ili pesa ziwe zinaongezeka.
zinaongezeka ajabu tu.
Na kweli nilikuwa ninafanya hicho. Baada ya kukaa kama mwaka mmoja, masharti ya yule mganga yakanishinda. Maana kuna masharti ambayo alikuwa amenipa, alafu kuna vitu ambazo alikuwa amenichanja nikaziacha pale kwake. Sasa yale masharti yakawa kama yamekuwa mazito kwangu. Aliniambia nisiwe ninabadilisha nguo.
Yaani nguo moja.
Yaani nguo ni ile ile. Nisiwe ninavaa.
Sasa unafuaje nguo moja?
Hata sielewi sasa nabii kwamba nitakuaje. Nisiwe
Eh?
ninavaa.
Njoo hapa juu. Na uliweza?
Kwa kweli sikuweza, kwa kuwa nilikuwa na pesa. Nilikuwa kwa kweli nilifika sehemu nikafikiria kwamba ni nini sasa maana ya kuwa na pesa? Maana pesa ninayo. Basi.
Ya uganga iliyokuwa ndani. Moja, mbili. Nyanyua tena. Sema fire. Teketeza nguvu ya uganga tena. Zaidi, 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 zaidi. Kwa jina la Yesu Kristo. Yes. Kamata moto. Kamata moto. Kamata moto. Kamata moto, achia nafsi yake. Kamata moto, achia nafsi yake. Kamata moto.
Yesu Kristo ali hai. Ndani ya Yesu Kristo. Yesu Kristo ali hai.
Moto. Moto. Kila muunganiko uvunjike. Kila muunganiko uvunjike. Kwa jina la Yesu Kristo. Power. Power kwa jina la Yesu. Power to set free. Nguvu ya kukuweka huru. Nguvu ya kukuweka huru. Nguvu kwa jina la Yesu. Shangilia Bwana Yesu. Yes. Nyota za watu zilizokuwa zimeibiwa zirudi, zirudi, zirudi. Jesus.
Mweke maji. Mwandala wa sasa. Ele.
Kwa ajili mfalme katika ulimwengu wa roho, na Mungu katika siku katika jina la Yesu. Haleluya. Wewe ni mwaminifu Baba, nimetenda dhambi kiasi gani?
Jesus.
Najua nimetenda dhambi mfalme, najua nimetenda dhambi mfalme. Natosha sasa mfalme, natosha sasa mfalme, natosha sasa mfalme. Nisamehe dhambi zangu Baba, nisamehe dhambi zangu Baba, nirudishie heshima yangu Baba, rudisha heshima yangu Baba, rudisha sifa zangu Baba, rudisha heshima yangu Baba, rudisha sifa zangu Baba.
Sema amefunguka. Sema nyota yake itarudi. Atakuwa tajiri pasipo uganga. Sema asante Yesu kwa ajili ya mtu huyu. Kila alienda kwa mganga, sema na mimi Bwana najiunganisha na neema hii. Nilipoenda kwa mganga, ule uganga unaonifuatilia uteketee. Nguvu imeongezeka, sema uteketee. Kwa imani kubwa poromosha uteketee. Sema uganga unaonifuatilia kwa chale, unaonifuatilia kwa madawa, unaonifuatilia kwa njia ya tambiko, unaonifuatilia kwa njia ya ilizi, unaonifuatilia kwa njia ya kafara, unaonifuatilia kwa njia ya mapenzi. Fire! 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 Fanya vitu. Yes, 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 yes. Jesus. Yes. Yeah. Endelea kuomba, nguvu zinashuka. Nguvu ya ukombozi inashuka. Maisha yako yanakombolewa, nyota yako inakombolewa, mwili wako unakombolewa, watoto wako wanakombolewa, malango ya nyumba yako yanakombolewa, malango ya uchumi yanakombolewa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Haleluya, haleluya. Sharabakorobosoro. Amen. Jesus. Wastahili sifa za moyo wangu, uliniumba nikuabudu. Vizuri kanisa, na kuabudu. Haleluya. Ee Mungu wangu, na kuabudu. Ee Yesu. Haleluya. Naomba viongozi mnipe maji.